Bahati nzuri tuna CAG ambayo kama nilivyosema mwanzo ana uzalendo. Amewaita makatibu wakuu, amewaita wakurugenzi, akawapa semina elekezi, vipi wizi unakuwa, vipi unaweza kudhibiti wizi. Lakini bado kuna baadhi ya makatibu wakuu mimi nasema kwamba na wao pia wamehusika kwa makusudi kufanya masuala haya. Na si makatibu wakuu tu, unapokata mzizi, unapokata matawi, lakini pia utizame na mzizi wake. Kwa hivyo mimi ningeomba Mheshimiwa Rais kama kuandaa tume ya makusudi, akawachunguza mawaziri wake, akawachunguza makatibu wakuu, akawachunguza wakurugenzi, kwa sababu hawa watu sasa hivi wamekuwa na hii tabia ya kuzoeleka. Mheshimiwa Rais, mimi nikusifu. Kwanza ulipoingia madarakani tu ulitamka hadharani kwamba hutokuwa na muhali kwa yoyote yule anayedhorotesha maendeleo ya wananchi, anayekuwa anafanya vitendo vya wizi. Kwa hivyo tunakuomba kwa miaka hii miwili ya utawala wako sasa ufanye kazi kwa vitendo. Sisi kama vyama hatuwezi kukupa limitation ni siku gani tunataka tusikie, lakini tungefurahishwa, Wazanzibari wangefurahishwa kuona kwamba baada tu ya CAG kutoa ripoti hatua zinachukuliwa. Na mifano hiyo naomba niwakumbushe Wazanzibari na Watanzania wote, marehemu Magufuli alikuwa yuko muwazi, anapoambiwa tuhuma kama hizi anachukua hatua hapo hapo bila kuunda tume, bila ya kupapasa maneno. Kwa hivyo nimuombe Mheshimiwa Rais kwa mapenzi makubwa ya Zanzibari, alhamdulillah nchi yetu iko salama, lakini kumbe nchi yetu haiko salama kwa wizi. Kwa hivyo hii nchi bado haiko salama kwa sababu wizi ni wengi, viongozi wengi wameingia madarakani ndani ya miaka miwili, watu wamemiliki lukari, wamemiliki magari tofauti tofauti. Kwa hivyo hii habari Mheshimiwa Rais na viongozi mliokuwa madarakani, Mheshimiwa makamu wa kwanza wa rais, Mheshimiwa makamu wa pili wa rais, tusaidiane, tumsaidie Mheshimiwa Rais, na sisi kama vyama kwa nafasi zetu tutazungumza pale ambapo panahitajika.